Mume wangu katembea na dada wa kazi. Dada wa kazi mtamu anakuwa. Kweli ile ladha ya kwanza anaiona tamu. Kwa hiyo anasema huyu mtamu hivi. Kwa hiyo nikienda kwa mwingine atakuwa mtamu zaidi. Yaani inampa akili yake yeye kwa huyu mtamu hivi, lakini nikienda kwa mwingine, kwa hiyo hao wanawake wote watamu itakuwa. Watamu, kila mmoja na utamu wake. Na ni kweli kila mwanamke ana testi yake, ana utamu wake. Ndio maana unakuta wale ambao wadada, tuseme mfano wadada wa kazi huko, akikuchukulia mumeo, mdada wa kazi kwanza alinawia maji ya kisima, maji ya, yani nature, nature, nature. Kwa hiyo wanakuwa watamu fulani hivi. Vyenyewe yani hivyo havirembi. Havina kuremba kabisa hivyo. Yani hivyo kama usipovijua. Mwenzangu mbona jongoo anakata kona? Ndio manake. Kwa sababu wewe jongoo anataka aingie kwenye mtungi, alafu wewe unampindisha pindisha huku. Ndio anaondoka tena kabisa, hakai. Tendo la ndoa ni afya ya akili. Wakatae wakubali, ndio hilo la kwenu hilo.
Inatibu.
Inatibu ndio. Unakuta mtu saa nyingine ana stress, kumbe zile sio stress, ni hamu zimemjaa kwenye mwili wake. Kwa hiyo pakutolea hana, na hana mtu hata wa kumwambia, yani hajajiweka kimapenzi mapenzi.
Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kuji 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 kigi gigi gigi. Hello, hello our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins. Tazama Max Media, usisahau kusubscribe.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida tunaendelea kukusogezea yale yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo nipo na mama yetu hapa bwana. Nipo na mama yetu na tumepata bahati kubwa sana ya kuweza kukutana naye. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu chini tu ya video hii yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Tupo na mama yetu hapo, ni mtaalamu fulani hivi wa mambo fulani ambayo anawafanya watu, kuna baadhi ya wanaenjoy, kuna baadhi hawaenjoy, lakini tutaweza kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya siku?
Nzuri tu.
Kwema?
Alhamdulillah.
Maisha yanaendaje kwanza?
Maisha alhamdulillah, niseme ukweli alhamdulillah, sio mabaya.
Labda tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Salma Marshed, Mama Love Kungwi le Superwoman.
Mama Love Kungwi.
Mama Love Kungwi le Superwoman.
Watu wakikuangalia hivi wasemaje, wewe tunaweza tukapata chochote kutoka kwako kweli? Yaani wewe ulivyo naona kabisa huyu mama atakuwa ni mtu fulani hivi ana biashara zake, ni mtu fulani hivi ana mambo yake hivyo.
Ni kweli mdharau mwiba mguu utatende, wanasema Waswahili. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa kumuona tu, usihukumu kitabu kabla hujakisoma. We kwanza soma kitabu, alafu ndo unaanza kuhukumu.
Kuna watu wanatamani kufahamu kazi ya ukungwi ulianza lini na nani aliyokushawishi ukaanza kazi ya ukungwi? Kuna kitu gani ambacho uliona kabisa da, iki hapa naona kuna baadhi ya watu wanafeli, au mimi mwenyewe labda nilikuwa na feli lakini ikabidi niende darasani kuweza kujifunza kutokana na hivi.
Kazi ya ukungwi, niseme ukweli, ni uzoefu ambao niliupata kwa mabibi zangu. Wao walikuwa na kazi hii na kila siku huwa wanahadithia. Kwa hiyo ilipofika muda wakati nimeshaolewa, nimeshazaa watoto, kuna watoto ambao walikuwa wanaenda kwenye ndoa, walikuwa wanapenda maisha yangu niliyokuwa naishi. Nilikuwa naishi maisha sio mazuri, magumu sana sana, lakini nilikuwa na subra na uvumilivu wa hali ya juu sana, na nilikuwa najipenda. Kwa hiyo wakawa wanahisi kumle ndani ya ndoa mimi na enjoy sana sana. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema wakitaka kuolewa wanasema tupeleke kwa Auntie Salma katufundishe, tupeleke. Kwa hiyo baadaye ikaja ni ajira yangu, nikaona nimeshafundisha watoto wengi ambao wa nyumbani nyumbani. Baadaye nikasema iwe ni ndio kazi yangu. Ilivyoingia hii mambo ya utandawazi, ndio nikasema bora na mimi ndio nijipatie ajira. Kwa hiyo ndio nikawa hivyo.
Umeanza mwaka gani?
Kwa miaka kama kufundisha nyumbani nyumbani karibu sasa hivi miaka 15 au 16.
kinyumbani nyumbani. Lakini hii ya kwenye mitandao ndio ni mwaka wa 6 sasa hivi.
Okay, kitu gani huwa nakiangalia cha kwanza kabisa? Nadhani wanaokuja kwako kukufundisha ni kwamba wanawake. Kitu gani ambacho huwa nakiangalia cha kwanza kabisa kwamba hiki hapa ni main point ili uweze kukaa kwenye ndoa?
Kwanza kabisa, jambo la kwanza kuijua dini yako. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, kwanza uijue dini yako inasema nini, inataka nini, mipaka. Unakwenda kuolewa lazima kwanza ujue dini inasema kitu gani. Wewe mwanamke unatakiwa uwe vipi, mwanamume unatakiwa uwe vipi. Kwa hiyo kwanza nawaanzia na dini, halafu ndo tunakuja usafi. Baada ya usafi ndo tunakuja vitu vingine sasa vya ndani hivyo, vya mvunguni.
Vyenyewe.
Kabisa. Vyenyewe yani hivyo havirembi. Havina kuremba kabisa hivyo. Yani hivyo kama usipovijua. Mwenzangu mbona jongoo anakata kona? Ndio manake. Kwa sababu wewe jongoo anataka aingie kwenye mtungi, alafu wewe unampindisha pindisha huku. Ndio anaondoka tena kabisa, hakai.
Asilimia kubwa unawafundisha watu wa aina gani, wanaume au wanawake?
Asilimia kubwa wanawake, wanaume sio sana. Kwa sababu gani? Wanaume unajua ni watu ambao wanaona aibu kufundishwa na mwanamke, alafu na mwanamke na mwanamume hawakai pamoja daima. Mimi wanaume huwa nafundisha, lakini wanaletwa na ndugu zao na wazazi wao. Sio kama ndo nakuwa naye mwanamume hapa na hapa tunafundishana, hamna. Anakuja kama ni mamake mdogo ama shangazi yake. Kwa hiyo shangazi anakaa hapo, yeye ananisikiliza tu. Mimi nampa darasa mwanae, nampa, nampa, nampa. Wakimaliza wanaondoka zao. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume anakuwa kaelewa. Na uwepesi wa mtoto wa kiume mafunzo yake sio mengi. Siku moja tu unaweza kumfahamisha akaelewa, lakini binti wa kike ndio inakuwa siku nyingi.
Unachukua siku ngapi?
Binti wa kike mimi huwa nachukua siku 7, mwenye ufahamu mzuri siku 5. Kila siku masaa 2 nakaa naye.
Na kwa siku unafundisha watu wangapi?
Inategemea, kuna siku sipati, kuna siku napata, kuna muda inafika nakuwa niko busy sana. Lakini kuna muda inafika naweza mwezi mmoja nikafundisha watu wawili watatu, lakini hao hao wanaweza hapo hapo nina bidhaa zangu wakanunua. Kwa hiyo sitegemei tu kwa yani ni kungwi na mimi nategemea kufundisha watu tu, hapana. Kuna na bidhaa zangu ambazo naziuza.
Hizo bidhaa zipo kwa upande gani, wa mwanaume au mwanamke au kwa wote?
Bidhaa kusema kweli kwa wote, kwa wale wanaume ambao hawana nguvu za kiume, wananitafuta na watengenezea dawa, kuna mafuta ya masaji. Wengine wanakuwa wasiri sana. Mpaka nikianza kumuuliza tatizo lako nini, mwingine amejisugua mara nyingi sana. Kwa hiyo unakuta yeye anaendelea na ile hali, kwa hiyo ile hali akiniambia mimi ni kwa mtu wa hivi hivi, namwambia kwa hiyo wewe dawa yako inatakiwa hii kiasi fulani. Na mwingine yule ambaye hana nguvu kabisa, kwa hiyo anataka booster, namfanyia dawa, anakuwa ananunua anakula.
Tustiki hapo hapo. Asilimia kubwa kama unavyojua, watoto wa kiume nguvu imekuwa ni tatizo. Unahisi tatizo ni nini? Alafu pia kipi ambacho kinasababisha zaidi tunakosa nguvu za kiume?
Unajua tatizo la kukosa nguvu za kiume, wengine ni maumbile yao, maumbile ya mtu pengine mwingine, yani mvulana toka udogoni kwake hajawahi kuona vitu vingi yani vya ajabu ajabu. Mwingine amelelewa makuzi ya dini sana, kwa hiyo hampelekei hata kumtongoza hata dada wa kazi. Maana watoto wengi wa kiume balehe zao wanajaribu wasichana wa kazi, wadada. Wadada wa kazi. Anajua hapa nikipiga goli moja ndo anajaribu hapo. Try again tena. Anajaribu tena. Kwa hiyo anajikuta yeye yuko tayari. Lakini mwingine hata kwa dada wa kazi hajawahi kujaribu. Sasa ndio inafika muda anajionea aibu, anaona aibu, anaona aibu, ndio mpaka inapelekea hana nguvu za kiume. Mwingine ni yule ambaye ndio amejisugua sana, amejichua, yani niseme amejichua sana, kwa hiyo inapelekea huko mbele nguvu za kiume hana. Wengine wamesoma sana, kwa hiyo hata time ya mapenzi hawana. Na wengine ni wale ambao wanakula mihadharati, mtu unakuta kutwa yani anakula madude madude yasiyokuwa na maana, kwa hiyo nguvu za kiume wanakosa.
Na hilo naona ni tatizo. Asilimia kubwa unakuta mtu kama unavyosema nakula mihadarati, yani yeye ni kutafuna tu, kumbe ile inasababisha nguvu za kiume zinapungua.
Kusema kweli, ile mihadharati inasababisha nguvu za kiume inapungua. Mwanzo unajiona we uko sawa, unaenda magoli matatu manne, mwisho wa siku unatoa povu. Povu. Unakuta mtu anatoa povu tupu kama mate ya mtoto, kwa sababu ile imeshakunyonya kila kitu. Kwa hiyo imeshakujua udhaifu wako wewe kitu gani, huendi mpaka na ile inakuwa huwezi kuenda mwenyewe mwenyewe mpaka gari lisukumwe, yani inakuwa hauko sawa. Kwa nini utumie hicho kitu na wakati nature yako ipo? Unaweza kula virutubisho. Mimi pia natengeneza virutubisho ambavyo vya mwanamme kula kama yeye anakuwa hana hizo nguvu. Usitumie mihadharati, ile inakufanya unakwenda goli moja hata halijafika, basi wewe uko robo njia tayari mtungi ushakatika, umepasuka kabisa. Unajua wanaume wengi wanapokosea ni hapo, japo kwa najua saa hizi kuna watu wataweka komenti mbaya. Je, bila baba na mama wangekuwa hawapo, nyinyi mngezaliwa na mngetoa hizo komenti zenu mbaya? Niseme ukweli, kuna watu tukitoa madarasa ya ndoa, wengine akili zao nasema sio nzuri, wanahisi kama hichi kitu kibaya cha ajabu. Kumbe hichi kitu kinakufanya wewe kwanza afya yako ya akili ikakaa sawa. Mwanamme kama una mkeo, unamridhisha, unampeleka mpaka pa kufikisha, na wewe mwenyewe umeridhika. Kwa hiyo pale unajikuta uko vizuri, kazi unaweza kuifanya vizuri, watoto wakasoma vizuri, ukawa umeendelea. Lakini muangalie mwanamme alokosa mwanamke, hana mwanamke, kutwa anafanya kazi tu, anafanya kazi tu, unakuta kabisa akili yake sio nzuri. Nyumba anayokaa inakuwa chafu, ye mwenyewe mchafu, kwa sababu si huna hata mtu wa kukujali, wa kukuthamini, wa kulala naye kitandani huna. Unajikuta uko hivyo. Kumbe hii ni afya ya akili. Tendo la ndoa ni afya ya akili. Wakatae wakubali, ndio hilo la kwenu hilo.
Inatibu.
Inatibu ndio. Unakuta mtu saa nyingine ana stress, kumbe zile sio stress, ni hamu zimemjaa kwenye mwili wake. Kwa hiyo pakutolea hana, na hana mtu hata wa kumwambia, yani hajajiweka kimapenzi mapenzi. Mwisho wa siku ndo wanaenda kubaka watu kama hao. Wanabaka mpaka mbuzi na kuku. Kwa sababu unakuta hana yule ambaye wa kumwambia mimi nakupenda, nakutaka, nakujali. Tuwe wapole jamani kwenye hichi kitu. Tuwe wapole sana. Yani ukae kwa kutulia kwenye hichi kitu. Wala kitaki haraka. Wewe ukiwa unamuona mtu fulani umempenda, mwambie tu mimi nimekupenda nakutaka. Kakukataa, jaribu kwengine, jaribu kwengine mpaka utapata ambaye wa kwako. Ndio.
Kumbe ukikaa muda mrefu pasipo kufanya chochote, kuna madhara yote ambayo unapata, kama unavyosema kwamba unakuwa muda mwingine unakuwa.
Ndio. Kuna madhara ambayo unayapata. Kwanza, hasira. Mtu aliyokuwa hajapata mwanamke au mke, au mwanamke hajapata mume, anakuwa na hasira saa zote. Labda ajitoe fahamu, awe mtu wa dini sana, kutwa anasoma vitabu vya dini, anafunga funga, lakini hata hivyo uchizi utaupata. Yaani mtu akikuangalia tu anasema huyu hapa hayuko sawa, hayuko sawa. Hichi kitu ni tiba, na ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba. Sisi kwetu ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo mtu unaanzaje kuikataa ndoa? Na wakati Mwenyezi Mungu kashasema ndoa ni nusu ya dini, olewa ili upate faraja, tupate watoto, wajukuu, yani dunia ijae, ndio raha ya dunia. Hebu niambie, bila baba na mama wewe ungekuwepo? Basi ndio hivyo, duniani ni furaha. Kwa hiyo madarasa ya ndoa yanatakiwa tena yawe mengi sana sana, tuokoe vitu vingi. Unajua mwanamume anapokuwa na furaha hawezi hata kumpiga mke wake. Siku hizi watu wengi wanapigana pigana, lakini mwanamume anapokuwa amempata mwanamke mwenye furaha na yeye akawa na furaha, hawawezi kupigana wala kuuana. Lakini vinatokea hivi visababu sababu vidogo vidogo. Kama mwanamume sio mtu wa kuridhika mwanangu na mwanamke mmoja, lazima atakwenda huku atakwenda huku, japo sio wote. Kuna baadhi yao akienda kwa mmoja anaridhika na huyo huyo, wengine ndio hawaridhiki. Sasa wale wasioridhika wakienda huku na huku, pengine ameonja huku utamu uko wa aina gani, huku wa aina gani. Kwa hiyo bado anaendelea tu, anatafuta ile ladha ambayo anaitaka yeye, na hawezi kuipata maisha yake yote.
Kwa hiyo kinachomfanya mwanaume anakuwa anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi ni nini? Yaani ile ladha ile anaona kabisa haifai au inakuwaje?
Kusema kweli, ile ladha ya kwanza anaiona tamu.
Kwa hiyo anasema huyu mtamu hivi, kwa hiyo nikienda kwa mwingine atakuwa mtamu zaidi. Yaani inampa akili yake yeye kwa huyu mtamu hivi, lakini nikienda kwa mwingine. Kwa hiyo hao wanawake wote watamu, itakuwa watamu, kila mmoja na utamu wake. Na ni kweli kila mwanamke ana testi yake, ana utamu wake. Ndio maana unakuta wale ambao wadada, tuseme mfano wadada wa kazi huko, akikuchukulia mumeo, mdada wa kazi kwanza alinawia maji ya kisima, maji ya, yani nature, nature, nature. Kwa hiyo wanakuwa watamu fulani hivi, alafu hawafanyi vitu vingi. Unakuta yani yule mtoto ila tu anakuwa wananukanuka. Kwa hiyo mtu akishajua kumsafisha, mchezo umekwisha.
Unamaanisha nini unasema alinawia maji ya kisima? Yaani alinawia kivipi?
Yani walipata vitu vya nature, kuna green kule, mboga mboga wamekula za nature, sio za kwetu sisi za mjini makemiko. Kwa hiyo wale wanakuwa watamu zaidi. Wamepata vitu vya asili, virutubisho vya asili. Na ndio maana tunahimizwa tule vitu vya asili. Ndio maana mtu nasikia, oh, mume wangu katembea na dada wa kazi. Dada wa kazi mtamu anakuwa.
Hiyo kesi imekuwa ni mara nyingi sana inatokea, wadada wa kazi wanawapiku mabosi wao, wanatembea nao, mwisho wa siku nafika mahali kabisa anakuwa mtawala, kwamba hicho kitu manake kina utofauti kiasi hicho.
Unajua dada wa kazi wengi hasa wanaotoka bara wanakuwa wapole, wakimya, alafu wanakuwa watoto ambao wasikivu. Mwingine ukimwambia kitu anakusikia. Kwa hiyo kwanza baba anakuogopa, anakuletea maji asubuhi, manake na sisi mama sisi tumejiachia. Kwa hiyo dada, niletee hichi. Dada mpelekee baba taula. Dada mfulie kaka. Yaani hivyo. Kwa hiyo yule dada anamzoea yule kaka. Anamzoea, anamzoea, mwisho wa siku hata kaka akimuita chooni anakubali. Anakubali. Na kaka akishaonja testi ya dada anasema, kumbe dada mtamu sana kuliko hata mke wangu. Wewe tolewa, unatolewa ndani ya nyumba, anayekwa dada. Kama ni renji ananunuliwa dada. Wewe tena unabaki wewe una lako jambo.
Kuna kesi ngapi ambazo umezipokea ambazo zinahusu wadada wa kazi kuwaiba wanaume
Kusema kweli ni nyingi, nyingi sana.
na umeconfirm kabisa?
Kesi za ndio. Kesi za wadada wa kazi na wababa wa majumbani. Nyingi sana. Unakuta saa nyingine wewe mwanamke uko ndani ya nyumba yako. Nisiseme mbaya, mzuri, lakini huna shepu kama ya yule dada. Dada akivaa kanga ya kiuno imekaa kweli kweli. Dada akivaa sketi imekaa. Wewe angalia mfanyakazi wa kumleta ndani ya nyumba yako, unamleta mtoto ana dimples, mweupe, kapendeza, yani paja paja, guu guu. Wewe ukijiangalia wewe mwenyewe mguu kama spoki ya baskeli. Ukiangalia uso ndo kama wa Bi Salma Kungwi. Yani umechoka, umechakaa. Kwa hiyo dada yule anakuja, si wewe mwenyewe unaanza, dada paka deodorant, dada jisafishe, dada jifanye hivi. Unampa vitu vyote anafanya, mwisho wa siku ndo hivyo. Baba anaona kumbe dada mzuri kuliko hata mke wangu. Anamchukua, anachukua, anaweka wa.
Anachukua.
Anaweka wa. Ndio manake. Kusema kweli hizi kesi za wadada wa kazi ni nyingi, ni nyingi sana. Wengine wanakuja kwa dhumuni hilo, lakini mwingine unakuta uko kwao hali mbaya, hali duni. Kwa hiyo akifika pale akishaanza kuzoea mazingira na baba akianza, dada vipi? Umekula vizuri? Watoto na yeye dada anamchekea chekea hivyo hivyo, mara karudi baba kamvua koti, mara kamsaidia viatu, mara kamsaidia soksi, na yule baba akiangalia kumbe dada ndio anayenihudumia. Sasa wewe mama anakutaka wapi? Anamchukua dada anamweka ndani.
Okay, tukistay kabisa kwenye vitu vya msingi vya mwanamke ambaye ameolewa, anatakiwa afanye nini kwa mume wake ili ndoa yake isivunjike?
Kusema kweli sio mwanamke tu afanye, wote tufanyiane. Yaani mwanamume afanye na mwanamke afanye. Ila sisi kiutamaduni wa Kiafrika ndio tumeambiwa kuwa mwanamke ndio kila kitu amfanyie mume, lakini hapana. Mwanamume afanye na mwanamke afanye. Mwanamume una wajibu wako ukiamka asubuhi umemkumbatia mkeo, pole baby, habari ya asubuhi, mmesalimiana, umeacha hela ya chakula, unatoka, mwanamke anakusindikiza. Lakini mwanamke kuna umuhimu wa kujua mume wangu ametoka amevaa nguo gani, kwa sababu kuna leo na kesho. Kama hujui nguo alovaa mumeo, anaweza kaenda kwa hawara kavalishwa nguo nyingine na wewe akarudi kwako na hujui, ukawa zumbukuku, ulimwengu uko huku. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima ujue, mume wangu ametoka na kiatu hichi, ametoka na simu ina cover gani. Anaweza hata simu hiyo inaweza kuwa simu ile ile kabadilishwa cover, Imefukizwa udi, imepakwa manini manini, simu imerudi inanukia, wewe hujui pia kama simu imerudi ina vigezo vingine. Mwanamke kwanza awe mchunguzi kwa mke wake, kwa mume wake. Mchunguzi vipi? Kama hivyo, ajue nguo gani atavaa, chakula anakula kipi. Yeye wajibu wake mwanamume atakileta chakula ndani, ataleta sabuni, ataleta vifaa vyote, lakini wewe umwangalie yeye, na yeye pia ana muda wa kukuangalia wewe. Mke wangu leo kucha hujakata vizuri, leo hujashevu, leo mke wangu nataka nikufanyie masaji, leo mke wangu nataka nikufanyie scrub. Wanaume pia wanafanya, wanatakiwa kutufanyia na wao pia. Kwa hiyo hivi vitu sio mwanamke tu afanye, na mwanamume pia afanye. Mwanamume pia aeke chupi za mkewe vizuri. Ukatununulie chupi, ununulie sidiria. Yaani ndio manake, ndio mapenzi. Kwa hiyo wewe ukiwa unanunulia na mimi nakununulia. Kwa hiyo vitu vinakuwa sawa. Lakini sio leo eti mwanamke afanye kila kitu. Mwanamume na wewe nenda dukani, kaninunulie chupi, kaninunulie sidiria, nunulie shanga, ninunulie scrub, yani nunulie vitu vyote uniletee ndani ya nyumba. Ndio raha.
Wengine wanaogopa kununua hata shanga.
Sasa si ujinga wao. Ndio watanunuliwa na wanaume wenzenu. Ndio. Maana mtu unakuta kabisa wewe mke wako hana hata cheni hata ya silver kwenye kiuno chake. Unasema eti uchawi. Uchawi wa wapi? Basi wazungu wote wangekuwa wachawi. Hivi ni vitu ambavyo ni vionjo vya kuifanya ndoa ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo mwanamume wewe utamnunulia mwanamke hichi, na yeye atakununulia boxer, atakununulia tai, atakununulia vesti, atakununulia boxer za kulalia zile, pajama, yani atakununulia vitu vingi. Atanunua mafuta ya masaji kwa kukumasaji. Kwa hiyo vitu vingi atakufanyia.
Na ukiangalia zile shanga ambazo unasema huwa zina kazi gani labda?